Leo kama nilivyokuwa nimekudokeza mara kwanza Husna kwamba inamuhusu Inamuhusu binti ambaye ni mama mjamzito, na kila siku tunasema kwamba linapokuja swala la mjamzito, jamani, ni wajibu wa kila mtu, ni wajibu wetu sisi sote kumpa sikio na kuweza kuokoa maisha yake.
Mama mjamzito. Ndio.
Sasa hili leo limekuja hapa, lakini pia nalileta kwenu wewe mdau wa Clouds, mdau wa Leo Tena ambaye kwa sasa unasikiliza, wote kwa pamoja tuweze kumsaidia huyu mama, tumpe ushirikiano. Ni binti ana miaka 16.
Mtoto huyo.
Ehe, ni msichana mdogo tu. Msichana huyu anavyodai yeye kwa mujibu wake kwamba alikuja huku Dar es Salaam kufanya kazi za ndani.
Mhm.
Alivyokuja huku kufanya kazi za ndani, alikuwa anafanya kazi kwa mama ambaye anasema alikuwa anafanya kazi serikalini, lakini hajui ni sehemu gani. Ni serikalini tu ndio anachokijua.
Mhm.
Kwa hiyo huyo mama anasema alikuwa na dereva wake ambaye ndo dereva wake, wakajikuta wana mahusiano na dereva akampa ujauzito.
Mhm. Mhm.
Hivi tunavyozungumza huyu mama tayari ashahamia Dodoma. Kama unavyojua serikali inahamia Dodoma, eh?
Mhm.
Huyu mama na dereva wake tayari wameshahamia Dodoma pale ambapo alipokuwa anaishi, anasema kwamba hawapo. Sasa anasema yeye huyo alikuwa anaishi na shangazi yake huyu binti. Mama yake alishafariki, kwa hiyo alikuwa anaishi na shangazi.
Mm.
Baada ya kumaliza shule yupo tu pale. Shangazi mtu akaja anatafuta msichana, unajua tena maneno yanavyoenda mikoani.
Mm.
Kwa hiyo shangazi akamwambia binti, kama uko tayari nenda kafanye kazi. Kwa hiyo akaletwa na mtu. Sasa msikilize baada ya kufika hapa mambo yalivyokuwa.
Akasema kule mjini kuna mtu anataka kazi kweli. Asubuhi ikabidi nijiandae. Nilivyojiandaa nikaja huku akanini, tukakata tiketi tukapanda kwenye basi tukafika. Tulivyofika tu Ubungo, yaani akaniambia ngoja kuna mtu atakunini atakuchukua. Kwa tumekaa kidogo, yule mtu akaniambia ndio huyu hapa unaondoka naye. Yule mkaka tukaachana pale Ubungo, mimi ndo nikaenda huko Kimara. Nilivyoenda Kimara nimekaa, baada ya kukaa natoka nje naenda gengeni, ndio nilikuwa nafanya kazi zile za ndani. Hivyo hivyo nafanya kazi za ndani, nikatoka na natumwa naenda gengeni. Yule mama alikuwa anajiweza tu, nafanya kazi serikalini. Katika kufanya kazi serikalini alikuwa na deva yake. Huyo deva yake, hiyo ilikuwa siku ya Jumapili. Huyo deva yake ilikuwa siku ya Jumapili. Nimeenda dukani, nimerudi. Jioni yake ikawa usiku mpaka yule dada nikikaa naye hajarudi. Tumekaa mpaka kama saa 2, afu tulikuwa mimi na mtoto wa bosi na huyo mkaka. Yule mkaka ndo tumekaa, yule mkaka akanifuta mkono tukaenda chumbani. Akawa mtoto amelia, mimi nikabidi nimchukue yule mtoto. Yule mkaka akaniambia ukisema, akaniambia ataninyonya macho.
Uona miaka mingapi?
16.
Kwa hiyo binti naye hakusema kwa bosi wake kama yule jamaa amemchukua, wakawa hivyo kwenye hayo mahusiano yao.
Akamvuta.
Ehe. Kwa hiyo anasema alichokuja kushtukiwa na bosi wake ni baada ya kuanza kutapika, baada ya kuanza kuumwa katika hali ya ujauzito. Ndio bosi alichogundua kwamba wewe mjamzito.
Ndo nikabidi tu nikae kimya. Siku na siku mimi nikaanza kutapika, bosi akajua kwamba nina mimba, akabidi amenifukuza. Alivyonifukuza mimi nikaingia mtu. Kuna siku nimetoka kule Kimara hadi Yengo nikiwa natafuta kazi hizo za kazi ya mama ntilia nipate hata kibarua chakula. Ikawa nazunguka zunguka kule mtaani, kweli nilipata kazi. Nilikuwa pale nalipwa tu kula. Unafanya kazi afu usiku unakula, afu ikifika usiku unajua mwenyewe kwa kwenda kulala. Kwa hiyo ukifika tu ule usiku nikila tu kile chakula nalala tu popote pale stendi, kituoni au kwenye nyumba ya mtu hivi ndo nakaa. Hata kuna siku nakumbuka niliumwa nikashindwa hadi kutembea. Ikawa kama wiki hivi naumwa. Lakini kwa uwezo wa Mungu nilipona. Nilikuwa natapika sana. Yaani nilikuwa naumwa anti hadi kuinuka siwezi. Kuna mama tu akajitolea alinipa chakula na dawa za malaria. Alivyonipa dawa za malaria nikanywa. Yeye alikuwa tu mpita njia na akanipa tu na hela kama 2000 hivi, akaniambia hii hapa ya kula. Ikabidi nichukue, nikamwambia asante. Akanipa namba ya simu, lakini kwa bahati mbaya ule mfuko wangu wa nguo zile 100 100 nikizipata nakuwa nazitunza. Sasa nilikuwa nalala nje na mfuko ukaibiwa. Siku hiyo nilikuwa naumwa sana, ndo mfuko uliibiwa na hiyo namba yake. Sikuweza tena kumpigia mpaka siku hiyo, yani nikawa ndo naumwa tena, yani nimeumwa, sina msaada, hakuna mtu wa kunipeka. Kuna muda naumwa nashindwa hata 100 ya panado sipati.
Kwa sababu ya hali yake ya ujauzito alikuwa nao, akawa anaumwa anatapika.
Da.
Lakini ndio hivyo, huyo mama alitokea kama msamaria mwema, alivyomwona tu anatapika na vile anaumwa akampa dawa tu ya malaria.
Du.
Bila hata kujua kama anaumwa au la.
Akampa tu dawa ya malaria na 2000 na namba ya simu, lakini baadaye akaipoteza.
Da.
Anasema alikuwa anaumwa mpaka miguu ilivimba. Unajua tena ukishakuwa mjamzito, na hivyo yeye alikuwa tu yupo yupo, si unajua eh? Kwa mtihani.
Hadi miguu yangu hii anti ilivimba, nikashindwa kutembea. Ikawa tu yani nakaa tu yani jua mvua yangu popote nalala tu hata chini hapo.
Ukaona wapi sasa?
Kama hivyo hapo, kama hapo nalala. Nakaa siku mbili siku tatu sijala.
Sasa hivi ujauzito wako na miezi mingapi?
Saa yote na muda wote najifungua.
Miezi 9 tayari.
Na kule nilienda kwenye ile nyumba, wale watu wamehama, wamehamia Dodoma. Wamehamia
Ulienda kwa huyo mama?
nikamwambia shama ya Dodoma na huyo mkaka. Kwa sikuwapata tena na namba yake ya simu sina.
Yule mama alikuwa anafanya kazi wapi?
Anasikia alikuwa anafanya kazi serikalini. Ndio sikuwa siku moja moja sana kwa sababu yeye ni mkali afu anafokafoka kila dakika.
Huyo mama. Kwa alipokuwa tu unatapika akakufukuza.
Akajua nina mimba ndo akanifukuza, nikaanza tu kuingia mtaani.
Alokuleta unamkumbuka?
Simkumbuki hata simu ya kukaa, sipajui anakaa wapi.
Alokuleta. Mlikutana vipi unasema?
Yaani ni yule shangazi yangu yule wa kijijini ambaye yule rafiki yake mama ndo alimuunganisha huyo mkaka. Mimi nilimuona tu ile siku na tunapanda naye gari na akaniacha pale Ubungo. Ndio hapo sijui kama aliagizwa, maana tu mimi waliunganishwa kupitia yeye na huyo shangazi wangu huko kijijini.
Sasa hapa ameletwa na mama ambaye kama msamaria mwema
Na nimeshtuka alivyosema kwamba manake unajua kwa maelezo haya yalivyo nilijua labda ndo mjamzito, unajua ndo ujauzito ule unaokua, lakini kama hivyo anavyosema kwamba wakati wote anaweza akajifungua, ni hatari zaidi.
wakati wowote. Na sana na imejulikana ni wakati wote baada ya mama kumchukua, na yeye huyu mama alijua labda huyu binti ana mimba miezi 5 hivi au 6, naye alijua ujauzito unakuwa, lakini kumbe baada ya kumpeleka hospitali ndio manesi wanamwambia mbona huyu anajifungua muda wowote.
Muda wote.
Sasa alipokutwa, manake alikuwa sasa kama mtu ambaye alikuwa ameshakata tamaa, akawa amenunua sumu ya panya. Sasa anataka kujiua huyu binti. Tena baada ya kupewa hela na mbaba ambaye alikutana naye njiani, tena hivyo hivyo anatapika anaumwa. Baba yule hana kitu, maskini ya Mungu, alikuwa na 500. Akamwambia chukua hii 500 kanunue Panado umeze, maana si anaumwa sasa. Ndio yeye alipoenda kuinunua sumu ya panya hiyo dawa. Hiyo hela.
Ndo nalala huko tu mitaani nahangaika, nakaa siku mbili siku tatu sijala. Nikipata nafuu naenda kwa yule mama kufanya hiyo kazi huko Engo. Ndio hivyo nalala uwanjani. Ndio hapo anti baada ya kutoka huko kazini kwake wakanikuta tu hapo. Hiyo siku ndo nilikuwa naumwa, yani nilikuwa naumwa hata sijielewi. Kuna mbaba tu akapita akanipa hiyo 500. Nikaona tu ninunue sumu ya panya nife. Alinikuta tu nimelala, nilikuwa natapika. Akaniambia kanunue panado. Ndio huko nikiwa ambaye Engo nilikuwa nafanya kazi huko. Yaani kazi ya mama ntilie, yani anapika mwenyewe afu sisi tunakuwa tunaenda kutafuta oda.
Ya kupika.
Ndio siku ukifika mimi na popote pale ili mradi tu pakiwa salama. Yule baba ndo alinipa 500 akaniambia nenda kanunue panado unywe. Mimi nikavyoona vile nikaona tu ninunue sumu ya panya nife. Ndo sina msaada wowote yani tunavyoona. Hata nikajifungua hata kanga ya kumfunga mtoto sina. Na sijui nitapata wapi.
Kwa hiyo dada ndio akakukuta.
Ndo akanipa hii mavazi niliokuwa nayo. Ili dada yenyewe kanipa huyo anti. Akanichukua ndo akaniweka kwake.
Sasa Husna, nikawa nimezungumza na yule mama ambaye alikuwa amekuja naye. Huyo mama yeye anasema kama mzazi, baada ya kumuona yule binti na hivyo alivyokuwa anataka kujiua na nini, akaguswa yani akapata.
Sasa hii kwenda kujiua hapa ilikuwa jegea, ina maana walimuwahi au nini kilitokea?
Alikuwa na sumu yake ya panya kaishika, kalala chini, lakini anaonekana mgonjwa. Yaani wamemchukua akiwa katika hali mbaya, yule mama akaenda naye nyumbani kwake. Tumsikilize mama mwenyewe ambaye ndo alikutana naye.
Huyu si tulimkuta amelala chini, amelala pale chini na iko kidawa chake imekaa pembeni pale. We vipi? Oh, hivi na hivi. Ambaye una matatizo gani?
Ndio akaanza kutuhadisia kidogo, tukamwambia basi nyanyuka tuondoke. Tukaenda naye mpaka nyumbani, tukampa maji akakoga akala tayari, ndio akaanza kuhadisia. Ndio sisi tukaja tukamkuta siku ndo pale kalala chini. Sisi tuko naye nyumbani na kliniki tumempeleka, sisi tukajua baba mimba miezi 5 au 7. Maana mwenyewe hata alikuwa hajui vizuri. Kwenda hospitali Sinza akamwambia mimba miezi 9. Makadirio tarehe 2 ilikuwa mwezi huu. Kwa muda wote hapo alipo anajifungua. Umeona, na mimi sio naishi na mume wangu. Na huu mzigo haujui yeye. Mimi nafanya kumficha ficha huyu mtoto, nikamwambia hapana. Hii binadamu sio nyama useme utakula. Ngoja nimpe kwa mdogo wangu huyu hapa. Huyu mdogo wangu ndo anakaa naye sasa hivi. Kwangu ameshatoka kwa mdogo wangu. Kwa nitakachokipata kidogo chochote nikipata nampa huyu, anapika anakula. Maana huyu naye kapata pata misukosuko. Huko Mbezi nyumba imevunjwa, misukosuko yetu hii. Nyumba imevunjwa, ilivyovunjwa alichoambulia godoro tu hivi, mwenye katandika godoro analala chini. Na msichana ndo yuko naye. Nikamwambia hapana. Twendeni kwa nani Radio Clouds. Akapate msaada hata kama apate apate hata vikanga, changia changia kanga apate, mwenye ndala, mwenye nini, mwenye nini. Maana hata vifaa vya kuzalia hana reba. Yaani hata umu sasa hivi vifaa hana reba. Kwa twendeni akapate msaada huyu. Tujiandae na kujifungua, muda wote anaweza kujifungua. Ndio tumekuja hapa. Na maana mimi nimeguswa, mtoto mwanamke mwenzangu, uchungu wote tumepata, tumezaa. Leo amenikosa mimi, kesho atampata mwanangu au mjukuu wangu. Ndio maana nikasema hapana. Umeona? Mtoto wa kike leo inaniuma. Mimi kama mwanamke na nimeguswa swa. Mimi na kama Magomeni. Tupate tu msaada wa kumsaidia tu basi. Atakaa kwetu akishajifungua tayari. Yule mtoto atakuja hapa, atapata msaada na usafirishaji aende nyumbani kwao.
Hospitali wamempokea lakini.
Nimetukana shoga yangu, nimetukana kwamba wewe mtu mzima hujui kuzaa.
Sana dada siku ile.
Mtoto watu kakaa mpaka hivi leo, wewe miezi 9, wewe mtu mzima dada, nimechamba utu uzima huu.
Tukamdanganya huyu chizi.
Nikamwambia aka, mtu mzima jirani tuli hivi hivi. Nikijitia mdomo nitakosa yote. Mimi kimya.
Kwa amempa kadi.
Wamempa kadi anayo. Kwa hiyo muda wote akimwa uchungu Sinza.
Ilikuwa ina fangasi.
Inavimba mpaka sasa hivi. Alikuwa na mifangasi hatari.
Wewe mwenyewe hata ungevaa ulale naye una moyo.
Unaona ishaanza kuvimba mimba, ikishakuwa kubwa na kawaida.
Anatoa yale madudu hivi. Anatoa.
Nimemokota katika hali mbaya mtoto. Mifangasi miguu imejaa tope. Na sikapimwa kule uwezi kwa nani kati tunaelekezwa na ukimwi, kapimwa kila kitu. Damu kidogo imepungua, damu hata umenikumbusha.
Hana damu
Damu ana kabisa hivi na matunda vile. Nachemsha, nachemsha nampa. Nachemsha nampa. Vya rangi rangi vile. Nachemsha nampa.
Tumsaidie mjamzito na tumpe ushirikiano unayohitajika. Kila siku tunazungumza haya.
Mpe sikio, okoa
Ndio haya.
Kila siku tunasema Kwanza tumpongeze sana huyu mama kwa kuweza kumsapoti na mpaka hapo alipofikia.
maisha. Kampa sikio mama mjamzito.
Kaona kwa kweli pamoja na yote lakini huyu ni mjamzito na ana wakati mgumu, anahitaji msaada.
Msaada.
Tunampongeza sana kwa hilo huyo mama. Jambo zuri kabisa. Mwingine angeweza kusema
Mama yuko hapo nje. Hivi tunavyozungumza ipo chini Mama Leila. Aitwa Mama Leila.
yupo sasa hivi.
Yupo.
Kiboko. Mwingine angeweza kusema mimi angekuwa hivi hivi ningemsaidia.
Mama Leila amekuja.
Mjamzito nitamweza mimi. Hivi.
Umeona eh?
Mtihani.
Lakini yeye kamchukua pamoja na kwamba
Mjamzito nimkae naye nitamweza.
Kweli.
ndio hivyo. Kwa hiyo kinachotakiwa jamani, ndio maana hili nimelileta kwenu.
Sasa nini kinachotakiwa cha kufanya?
Kwanza nguo apate kanga.
Swali moja ninalo kabla ya kanga. Kule kwa shangazi yake vipi?
Hela.
Hawezi kusafiri kutokana na hali yake.
Kupo.
Sawa.
Jana tumejadiliana yote.
Shangazi anajua kule.
Shangazi hajui kwa sababu simu hana, namba ya simu ya shangazi hana, ila kwa shangazi kwao anapajua. Kwa hiyo tulichokubaliana Mtwara kataja kijiji nimesahau kidogo.
Kama tunampeleka kwao, kwao anapajua. Sehemu gani kasema?
Kwa hiyo tulichokubaliana ni kwamba ajifungue kwanza kwa sababu tayari ashafika mwishoni.
Ndio.
Akishajifungua mtoto wake, akishakuwa yuko vizuri salama usalimini hadi labda akimaliza 40, Mama Leila kama ataweza kuvumilia, kitapatikana chochote, yule binti ataondoka kwenda zake kwa shangazi yake.
Atasafiri.
Hilo halina shida.
Halina shida. Yule baba ndo ameondoka.
Ameondoka na yule mama.
Da.
Lakini hapa kwanza kubwa tunalohangaika ni mama mjamzito.
Asa kesho na kesho kutwa, ngoja nikwambie kitu gea. Ndo kwa mfano kama hivi tunatafuta wanakuja waliopoteana na wazazi wao, ndo mambo kama haya yanakuja kutokea kwenye leo tena miaka hiyo, miaka hiyo kabisa unakuta
Anakuja kumtafuta baba sasa. Yeye ambaye.
Kwamba baba yangu alimpa mamangu ujauzito.
ilikuwa story hivi, alikuwa dereva, ndo kama hivi.
Mambo yanavyokuwa.
Haki ya Mungu.
Inakuwaga hivi.
Yule baba kweli jamani.
Sasa jamani, kwa yote alioguswa tunaomba mtuvumilie tu chochote ulicho nacho. Mama Leila leo yupo hapa.
Ameshafika, nimwambie aje.
Sasa wanakuwa wanampataje?
Ehe.
Labda kuna wengine wako mbali, kuna wengine wako Mwanza.
Namba ya simu hii hapa ya Mama Lela.
Hiyo namba sasa ya Mama Lela au ya mjamzito?
Hii ya Mama Lela sio ya mjamzito.
Mjamzito hana simu.
Hana simu. Hii ya yule mama ambaye yuko naye.
Sawa.
Kama una chochote vile, kama utakuwa umeguswa, kwa sababu mama hata vifaa vya kujifungulia hana, Huyo mama mjamzito hapo hana chochote kwa kifupi. Kwa hiyo unaweza ukatuma chochote ili mama ajiandae kununua vitu vya kwanza vya uzazi. Namba ya simu ni 0712 12 51 52. Namba ya Tigo 0712 12 51 52.
Mara mwisho.
0712 12 51 52.
Lakini kuna angalizo. Mara nyingi tunapotaja namba kama hizi huwa inakuwa bize sana kupigwa.
Wanaanza kumsumbua.
Halafu mtu unapiga pole, yani kwa sasa hivi kwanza tunahitaji support.
Usifanye hivyo. Tunaomba chochote ulicho
Mtu anataka kutoa
Yeah.
nacho.
hadithi, story yote tumeshaihadithia, lakini mtu atataka kupiga aulize, kwani kwao wapi, ilikuwaje na vitu kama hivyo.
Mama Lela hajui, yeye ameamua tu kumsaidia huyu mjamzito.
Hajui chochote.
Umeona eh? Kwa sababu ni mama mjamzito, kila siku tunasema wajibu wa kumsaidia mama mjamzito ni wa kwetu wote.
Ni jukumu letu sote.
Wewe ambaye unasikiliza, chochote ulicho nacho weka, tumsaidie mama mjamzito aweze kujifungua salama, apate mtoto wake, huwezi kujua baadaye atakuwa nani. Na kila siku mimi nawaambia jamani, kutoa sadaka unajilindia mali zako.
Tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo toa chochote ulicho nacho, mtumie Mama Leila ili kuweze kumsaidia mzazi.
Kwa hiyo
Lakini pia vile vile zinahitajika nguo kama vile kanga, vitenge, hata nguo za mtoto pia, kama Mwenyezi Mungu atamjalia kujifungua salama.
Tena kwa kukomesha zaidi tu unaweza toka muomba Malela mko wapi na kukamtembelea. Tasaidia sana.
Mama Lela anakaa Magomeni. Namba yake ndio hiyo.
Tasaidia sana.
Mama Lela yuko hapa sasa hivi. Hata kama unaweza kuja sasa hivi hapa mjengoni, njoo.
Kama una zawadi zako, msaada utakuja kuleta.
Ehe, kama una nguo, una msaada wako, una pesa, unataka kumuona mama mjamzito pia, njoo.
Hata mikono mitupu wewe njoo tu. Natia moyo.
Mkono mitupu kwa Mama Lela hapana.
Mikono mitupu hivyo vipi?
Hamtaki. Jamani pole ampokei.
Hapana.
Ngoja kwanza.
Faraja
Pole
Sisi tunataka
jamani.
gani
Jamani, kuna hili zito Musa atakasaidiwe
tumsaidie mama.
bwana?
kwanza jamani.
Ni kweli, lakini pia kunajua kuna wengine viongozi wa dini wanakuja kutoa dua.
Pole. Kwanza tushazipokea pole. Pole kwa kweli kwa sasa hapana. Kwa sababu Mama Lela mwenyewe amejitolea tu kumsaidia
Hapana.
Sawa,
tena. Sasa
Hana uwezo kihivyo mama wa watu.
ndo nasema kuna wengine wanaweza wakaja akatoa dua pale
tuanze foleni tena za pole.
Kwanza la Mama Lela ndio kubwa.
Mama Lela hana uwezo.
Yaani kwa hali ya sasa hivi Musa hakuna mtu anayetaka ugeni kiukweli.
Pole kwa mtihani. Hakuna mambo magumu.
Kwa hiyo ulifanya Mama Lela kwanza ni kubwa la kupongezwa.
Ni kweli, mimi
Hongera sana.
Sasa naye tena uje tena unaenda kutoa pole.
nakubaliana.
Kwanza Mama Lela kashafanya kubwa. Hapa itakiwa tena uje tena nyumbani.
Uje pale nyumbani utataka kunywa maji ya kunywa.
Bwana.
Aunywi jamaa, nasema kuna wengine gea mtu kitu hana lakini mtu ana karama ya dua.
Utataka soda, utakuta watu wanakula, utapewa
Hapana. Haya, mama mjamzito hana damu, anatakiwa ale yale visupusupu vinini nini vinini nini ajaze damu akajifungue vizuri.
Unakuja kutoa pole.
Leo hii uje kutoa pole upewe soda inahusu nini?
Aupewi soda, sema hata dua mpokei jamani.
maji ya kunywa.
Mbona mnakuwa
Hapana bwana.
Lakini sasa kwa issue ya dua, unajua nikwambie kitu Musa.
dua jamani, piga dua pale. Unaweza utabinti watu labda na mikosi.
Musa subiri, labda wewe hujui kuhusu dua. Dua popote ulipo unaiomba inafika.
Inafika.
Kabisa.
Yaani wala haina shida mpaka ukamfuate ndo muombe dua, hapana.
Yaani huko huko uliko kwako huko. Wekea nia huko huko kwako.
Unatia nia basi
Tia nia hivyo.
Kwa hiyo kinachohitajika hapa ni viasi.
itakuwa ni vizuri.
Yes,
Viasi,
Viasi, nguo na
nguo.
nguo hizo, support.
nini na mambo mengine kama hayo.
Jamani, kina mama mimi naamini kuna kina mama jamani wanakanga kabatini humo zimejaa chungu nzima hata hawavai, hazijatumika.
Hazijatumika. Basi sawa.
Unaweza ukazitia maji
Hilo limepita.
Nimepita.
Mama nani tupo naye hapa na mrejesho huu tutawapa.
ukamletea mtoto.
Kwa sababu ndo kwanza leo Jumanne. Kwa hiyo tuna Jumatano, Alhamisi na Ijumaa.
Yes.
Hata kama mwingine amesikia saa hizi lakini yuko mbali, njoo kesho hapa sisi tuulizie saa 7 chochote kile.
Kesho tunapokea.
Mimi nachangia Geah Nitachangia.
Sawa.
Na najua nyinyi wote hapa lazima
Wewe wateja namba ya simu.
Lazima mtachanga.
mchangie. Mimi nawasimamia wote mliokuwa hapa, lazima
Sio kutusema
Na mimi nimeanza kuchangia toka jana.
mfanye. Jose kaanza tangu jana, mimi nafanya leo.
Jose amechanga toka jana.
Si unajuaga mimi sisemagi.
Musa Hussein
Mimi sijuaga sipenda kusema sema, lakini mimi vitu vyangu mara nyingi ni vizito.
basi sawa.